Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir. Aya nyingine, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wacha Mungu muttaquna watakuwa katika mabustani na pepo. Ikitajwa pepo unatajwa na wewe. Nenda katika suratu Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat, baada ya watu wema wakaja wengine waovu wabaya, new generation, walidharau swala wakaitupa swala, wakaanza kufuata matamanio. Utadhani kunazungumzwa sisi. Swala imeachwa, watu wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, au watakwenda kukutana na adhabu. Lakini Allah akasema illa man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa atakayetubu na kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatadhulumiwa kitu chochote. Jannat, mabustani, adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib, Mwenyezi Mungu aliwaahidi waja wake bilghaibi, kwa ghaib. Wa kana innahu kana wa'duhu ma'tiya, ahadi yake yenye kuja tu Allah subhanahu wa ta'ala. La yasma'una fiha laghwa, anasema huko peponi huko, la yasma'una fiha laghwan illa salama, hawatosikia upuzi wa aina yoyote isipokuwa maneno mazuri, salama, amani huko peponi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na wana riziki yao huko jioni na asubuhi, kila wakati wanapata riziki yao. Mahala shahid ya hizi aya nazozisoma, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljanna, hiyo ni pepo ambayo tutawarithisha waja wetu, yani ndio tutawapeleka huko waja wetu, yule ambaye man kana taqiyan, atakayebeba takwa. Wewe hahitaji pepo na watu wa peponi isipokuwa kitambulisho chao, identity ni takwa. Takwa Allah. Nimalize aya ni nyingi katika suratu Naba, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba ila akhir al-aya. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu muttaqun wamefaulu, wanafaulu kukubwa kabisa. Zikatajwa sifa za peponi na kila neema zilizokuwepo huko. Lakini nimeona katika Qur'ani aya nyingine inaonyesha mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na sifa ya takwa, huyo hana alilolikosa. Kwa nini? Kwa nini? Nasema inna Allaha ma'al muttaqin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw. Aya imekuja hivi, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale waliomcha. Yani hapa maisha yako ya dunia, ukiwa mcha Mungu, ukiwa muttaqi, uko pamoja na Allah. Utakapokufa kaburini kwako, si unaambiwa kuna wahsha, Kaburini kuna hivi, lakini muttaqi usijali, kwa pamoja na Mola wako katika maisha yako ya hapa duniani, kesho akhira, kila pahala, fi arasati alqiyama, wewe usijali, kwa sababu inna Allaha maa alladhina ittaqaw, inna Allaha maa alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha. Usibabaike, ukiwa pamoja na Allah hujakosa kitu chochote.